Nimekuwa nikijiuliza mara kwa mara, watu wanaombewa lakini hawafunguki. Watatoka kwa mtumishi yule na kwenda kwa yule na kuondoka kwa yule na kwenda kwa yule, lakini maisha yao yanabaki vile vile. Na nafsi za maadui zao zimekuwa zikidhihirika na kulipuka mara kwa mara, lakini matatizo yamekuwa yale yale. Sasa kwa miaka hii kama 7 nimekuwa nikimuuliza Mungu kwamba tuweze kupata majibu. Miaka miwili iliyopita nikasikia Mungu anaweka ndani yangu jambo la msingi sana juu ya madhabahu zinazoweza zikajengwa ndani ya mwili wa mtu. Na jambo hili tumeshughulika nalo kwa kina. Ndipo ambavyo tumeanza kumuona Mungu akifanya kazi. Na kuhakikishieni, bila kuharibu madhabahu ya adui ndani ya maisha yako huwezi kufanikiwa. Kila mtu awekeze katika eneo hilo. Wengine madhabahu za maadui yao zimejengwa ndani ya mili yao, lakini wengine zimejengwa nje ya mili yao. Lakini nachotaka kusema, popote madhabahu ilipo uhakikishe unaiharibu. Sema amen. Mungu atakusaidia, lakini jukumu la kuharibu madhabahu linamhusika mwenyewe. Ni lazima udhamirie ya kwamba kila madhabahu iliyojengwa katika maisha yangu lazima niibomoe. Iwe iko kijijini unapotoka au uko nayo huku mjini, lakini hakikisha ya kwamba madhabahu ile unaibomoa. Nilisema nguvu ya adui yako ni madhabahu alionayo. Unapoiharibu madhabahu ya adui, hapo utakuwa umeanza kumshinda. Yapo mambo mawili ambayo ni nguvu za maadui. La kwanza ni madhabahu, lakini la pili ni sadaka. Lazima tuyafahamu haya, na maandiko yanaweka wazi kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Lakini namshukuru Yesu ya kwamba maarifa ya Roho Mtakatifu yakiwa ndani ya kanisa tutashinda. Sema tutashinda. Madhabahu nilisema ndiyo nguvu ya adui yako, na nikasema madhabahu ni nini? Madhabahu ni umbo la kawaida. Madhabahu ni kitu cha kawaida. Madhabahu sio kitu cha kiroho. Madhabahu ni structure inayoonekana ya kawaida kabisa. Madhabahu inaweza ikawa jiwe la kawaida, lakini madhabahu inaweza ikawa nguo ya kawaida, lakini madhabahu pia inaweza ikawa mti. Watu wakauchagua mti kuwa madhabahu. Mti una umbo na sura ya kawaida. Madhabahu inaweza ikawa mlima fulani. Madhabahu inaweza ikawa kitu chochote katika maisha ya mtu. Tatizo ni nini? Tatizo sio kile kitu, lakini tatizo ni yule Mungu anayeabudiwa kwenye hicho kitu. Ndiyo nguvu ya ile madhabahu. Lakini kumbuka nilisema roho bila mwili haiwezi, na mwili bila roho hauwezi. Hakuna mchawi anayeloga pasipo matendo ya mwili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa madhabahu ni tendo la kimwili linaloharibu maisha ya watu. Baada ya kutambua mambo haya, tukagundua ya kwamba kumbe wenzetu wamefika mbali. Wamejua nikimloga huyu akiwa mbali sitafanikiwa. Wakaamua wajenge madhabahu ndani ya miili ya watu. Na ndio maana siku moja Paulo ananishangaza, anazungumza, anasema mtu asinitaabishe, maana mwilini mwangu, sio rohoni mwangu. Paulo anasema mwilini mwangu nimebeba chapa Yesu Kristo. Madhabahu inaweza kuwa kitu chochote, alama yoyote ndani ya mwili wa mtu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Shetani amegundua ya kwamba akimtesa mtu kwa mbali hatafanikiwa. Kwa sasa hivi wanajenga madhabahu ndani ya mwili wa mtu. Wanajenga madhabahu ndani ya mwili wa mtu. Na ni kweli Biblia kale madhabahu inaweza ikawekwa mahali popote. Madhabahu ni kitu ambacho kinaweza kikapitisha roho ikatenda kazi katika nje ya mfumo wa kawaida wa kibinadamu. Ukiangalia katika maandiko, katika kitabu cha Waamuzi, unamkuta mtu mmoja anaitwa Samson. Bwana alijenga madhabahu katika nywele zake. Nguvu za Mungu zilipita kwenye nywele za Samson. Kupitia nywele za Samson alikuwa na uwezo ambao sio wa kawaida. Kwa nyakati tulionazo, madhabahu inaweza ikafanyika kuwa kitu chochote. Hebu sema amen, amen, amen. Kwa hiyo ukiondoa hayo mashera, ukipinga hiyo madhabahu, unakwenda kufanikiwa. Katika kitabu cha Kutoka, nataka nianze na andiko hili.
Bali utabomoa madhabahu zao.
Bali utabomoa. Mwambie mwenzako, madhabahu habomoi Mungu.
Madhabahu habomoi Mungu.
Madhabahu anabomoa mtu. Uko tayari kubomoa madhabahu?
Madhabahu anabomoa. Amen.
Mungu anawaambia mimi nitamtoa, lakini jihadhari, bali utabomoa madhabahu zao. Na ndio maana leo hapa ndani utaona madhabahu zikibomoka.
Amen.
Ehe.
Na kuvunja-vunja nguzo zao na kuyakatakata maashera yao.
Ehe. Ehe.
Maana hutamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu.
Maana hutamwabudu Mungu mwingine. Yaani ina maana madhabahu ikiwepo lazima ibada ya kitu kingine kifanyike. Niangalieni. Madhabahu ikiwa ndani yako, unapenda hupendi, lazima utamwabudu mwingine. Ila madhabahu ikiwa nje na wewe, huna hiyo madhabahu, utamwabudu Mungu unayemtaka.
Amen.
Lakini madhabahu ipo, huna namna, lazima utamwabudu usiyemtaka. Mungu anamwambia mimi nitamtoa Mhivi, Mwamori na Mperizi, lakini kabla sijawatoa mna kazi, shughulikeni na maashera, shughulikeni na madhabahu, ili madhabahu zitakapoondoka, hapo ndipo ibada zenu zitakamilika. Na ndio maana mashetani na majini na machawi wameona wajenge madhabahu ndani ya maisha ya watu, ili pawe na ushirika wa ile madhabahu na yule Mungu anayetaka akuumize katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema maana hamtamwabudu Mungu mwingine, lakini ile madhabahu ikiwepo bado mtamwabudu huyo Mungu pasipo kupenda. Sasa kuna madhabahu za chakula. Kibibilia chakula kimetumika kama madhabahu katika sehemu nyingi kimaandiko. Ukisoma maandiko utakutana na watu ambao aliwahi kuuza uzaliwa wake wa kwanza kwa sababu ya chakula. Wiki hii siku ya Jumanne tulipokuwa katika maombi ya mnyororo pale gorofani, Mungu alianza kutushangaza. Baada ya kuomba siku ile ya Jumanne, nakumbuka kitu cha ajabu kilichotokea. Mtu mmoja aliweza kuharibu, Mungu aliingilia kati ndani ya mtu akazaa chuma. Nataka nikuonyeshe, na leo utaona vitu hapa. Kuna watu wamekunyoa nywele, umeamka umenyolewa nywele, alafu hujui zile nywele zina kazi gani. Umepoteza nguo yako ya ndani, hujui kwa ajili ya kazi gani. Hivyo vitu vinaenda kutumiwa kama madhabahu ili uweze kuteseka. Unaona hii kitu hii kitu ilizaliwa hapa ndani siku ya Jumanne tukiwa kwenye maombi. Shetani ameliweka mbali kanisa na hivi vitu ili aendelee kuwatesa watu. Lakini hapa, mwambie mwenzako hapa, sema tena hapa, tutahakikisha shetani hawezi tena. Hili kitu hili limezaliwa na mwanamke ndani ya ibada siku ya Jumanne. Limeingizwa miaka 27 iliyopita. Ndani yake lina nywele za watoto wake wawili. Kifuru hichi ni nywele za mtoto mmoja, kifuru hichi ni nywele za mtoto mwingine. Miaka 27 iliyopita wameweza kuweka madhabahu hii, na wanasema hivi, hii ndio walikuwa wanatumia wakimtaka wanaingia kupitia hii. Kumbukeni, pasipo na tendo la mwilini mchawi halogi, lakini pakiwa na matendo ya kimwili mchawi analoga. Sasa lilivyotoka Nafsi zile zilipiga kelele zikasema, umeharibu njia yetu. Hili ndilo lilikuwa linatufungulia mlango. Nani walikuwepo ili likizaliwa? Nisiongee mwenyewe. Waliokuwepo, angalia mkono, mikono kule nyuma. Walikuwepo, waliona, kwa sio tendo na mimi nalisema mwenyewe. Siku ya Jumatano tukiwa ibadani, mtu mmoja akazaa misumari mitatu. Misumari mitatu iliyofungwa madude kama haya. Haya ni majibu ya maombi ya siku 40. Mungu anatenda maajabu. Hivi hili hakuna daktari anayeweza kuliona. Hili daktari Yesu mwenyewe ndiye alilifyatua na likatoka. Sema amen. Misumari mitatu ndani. Unasikia mtu anaumwa kansa, mtu ana uvimbe, anaenda mpaka anazikwa, lakini kumbe amewekewa madude haya ya ajabu. Siku hiyo hiyo ya Jumatano, jamani, kwa macho misumari hii mtu alitapika. Misumari hii mtu alitapika. Wangapi waliona? Angalieni mikono, hebu waonyesheni hao watu waliona. Kwa macho misumari hii mtu alitapika kwenye koo. Najaribu kujiuliza, hawa watu wanaoweka hivi vitu ndani ya watu, wao hawana miili? Mungu ametupaka mafuta. Na sio hapa tu, tunataka taifa hili Bwana alipumzishe. Kazi za kichawi tunataka tumalizane nazo. Sema amen. Unaona kioo kama hichi mtu anatapika kinapita kwenye koo la mtu siku ya Jumatano. Wangapi waliona ili kioo mtu akitapika kwenye koo? Angalia mikono yote watu wanaotuangalia kwenye vyombo vya habari, angalia mikono yote ya watu waliona mtu akitapika likioo hili kwenye, amewekewa ndani ya tumbo lake. Yesu ameamua mwenyewe. Sema Yesu ameamua mwenyewe. Kama wao wanaweka, Yesu atatoa. Sema amen. Lakini kuna vitu vilivyoniacha hoi. Hivyo viliniacha hoi. Gololi hii na chuma hiki vimefungwa vyote vitatu. Ni kachuma ka ajabu ajabu, kachuma ka ajabu ajabu na kigololi hicho cha ajabu ajabu. Mtu alikizaa tukiwa kwenye ibada. Mtu alikizaa tukiwa kwenye nini? Kwenye ibada. Gololi hii na chuma cha ajabu ajabu. Mtu alikizaa tukiwa kwenye ibada. Unaona hichi chuma cha ajabu ajabu pamoja na gololi hii, mnaona? Tukiwa kwenye ibada alikizaa. Anasema akigololi walipokuwa wanakuja usiku, wakifanikiwa kuigusa kwenye tumbo lake, waliweza kufanya wanachokifanya. Nani alikuwepo wakati inazaliwa? Asante, mnaona mikono ya watumishi wa Mungu walikuwepo wakati inazaliwa. Sasa kilichonishangaza, usiku Alhamisi saa 3:15 kuna mtu tulikuwa tunamuombea hapa madhabahuni. Wakati tunaendelea na maombi yale, mtu mmoja alikuwa anawaombea watu pale gorofani. Ghafla akaanza kujisikia vibaya. Akamwambia Kanaeli, hebu nipeleke kule mbele pastor walipo. Ghafla tuko na Allen hapa madhabahuni, akaletwa hapa. Akaletwa hapa, zile nafsi zikaanza kumzuia kutufikia hapa madhabahuni tulipokuwa wakati wa deliverance. Ghafla tukamwacha yule, nikamwambia Mordekai, baki na huyu tumsaidie huyu. Tulivyoenda tukamchukua huyu kumleta hapa madhabahuni, niliona kitu cha ajabu sana. Tulipoanza kukemea kwa jina la Yesu, alitapika huu wembe. Ili kwangu lilinipa deni kubwa sana ya kumtumikia Yesu. Alitapika huu wembe wenye makali unaitwa rungu max. Alitapika huu wembe kwenye koo kwa macho yangu. Nani nilikuwepo naye? Asante. Yule dada pale alikuwepo, Alan alikuwepo, Mordekai alikuwepo, akitapika huu wembe. Maswali yangu yalikuwa ni haya: umepitaje kwenye koo wembe ukatoka? Mwambie mwenzako walivyoweka Yesu anaweza kutoa. Hebu mnyosheni Yesu wangu mikono kidogo. Kwa kawaida ilitakiwa aliyetoa kitu kama hiki awe na majeraha yasiyo ya kawaida ndani ya koo lake. Lakini mshangaa Yesu aliingiza mikono yake akakinga kuta za koo lake, alafu wembe huu ukatoka akiwa salama. Nimshangaa mwanaume huyu wa ajabu sana.
Wa ajabu sana. Na mtu huyo mpaka leo namuona yuko hapa ndani. Wote niliosema wako hapa ndani. Tunapoendelea na ibada utaona wengine live Mungu hapa akiwasaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoelekea, wenzetu hawa walitaka watufikishe mahali ambapo watu waone kama Yesu hana msaada. Waone Yesu hana msaada. Na ndio maana tumekuwa na vifo na magonjwa yasiyo ya kawaida, kwa sababu wenzetu wamelifikisha kanisa mahali ambapo kanisa lilipaswa ndilo lifanye miujiza, lakini sasa wachawi, manabii wa uongo, mafrimason ndio wanaofanya miujiza. Ukisoma maandiko utaona wazi kwamba wana wa Mungu walifuatana na matendo ya Mungu. Wanasema wembe tulikuwa tunautumia kugawanya fahamu zake zitumiwe na watu mbalimbali. Waliweka ndani yake wagawanye fahamu zake ili waweze kutumia watu mbalimbali. Haya ni matendo ya kiimani ambao wanayafanya. Wanaamini kwamba wakiweka kitu hiki ndani yako watakupata. Maana kumbuka, bila mambo ya kimwili roho hazina nguvu. Kwa hiyo wameweka haya ili kuhakikisha kwamba wanafanya matendo ya mwilini ili kuhakikisha mambo yao ya kiroho yanaweza kutimia. Nisikilizeni, palipo na ubishi wa mambo lazima matendo ya miujiza yaamue. Kama hakuna matendo ya miujiza, hakuna ukweli katika maamuzi. Na ndio maana Elia Mtishbi alisema, tuone ni nani Mungu mwenye nguvu. Mungu atakayejibu kwa moto, huyo atakuwa Mungu. Na ndio maana wachawi wamejivuna sasa, maana wao ndio wanaofanya mambo ya kimiujiza katika watu, lakini kanisa limepooza, limebaki na maneno na theolojia zisizo na matendo. Watu wanaharibika kila leo, lakini kanisa limenyamaza. Natamka katika jina la Yesu. Narudia tena katika jina la Yesu. Nasema tena katika jina la Yesu. Hakuna kazi za kichawi zitakazomshinda Yesu Kristo. Wangapi wanaamini hivyo? Hakuna kazi za kichawi. Na nimemuomba Bwana, hawa watu hawa wanaoingiza vyuma, wanaoingiza misumari, haya sio mashetani. Hawa ni watu tangu kitabu cha Kutoka walikuwepo, waliwahi kupiga fimbo zao zikatoka zikawa nyoka. Ni wanadamu wa kawaida, lakini sasa tutakwenda kuwaonyesha mwanaume wa ajabu anaitwa Yesu Kristo, mwenye uwezo na mamlaka. Wangapi mnataka Bwana akutane nao? Sema, kila mtu aliyejenga madhabahu ndani ya mwili wangu, sema nataka Bwana akutane naye. Yule mzee aliyemvalisha lile hirizi yule dada akasema miaka 27 akiwa darasa la 6 alimuingizia ili aweze kumpata kila saa na kila wakati. Lilipotoka hakuamini macho yake. Lile nafsi ya yule mzee lilisema, wewe sasa basi, basi tumekwisha, basi. Nataka nikuambie ukweli, juzi Ijumaa yalikuwa mazishi ya huyo mzee huko Tanga. Mambo yake yamekwisha. Mbona umshangilii Yesu? Mbona umshangilii Yesu? Mchungaji Mavo anadanganya. Nadanganya. Aliyeingiza lile licheni lile karabagene moshaka baganta rarabo, vyuma misumari ndani ya watoto wangu, hapana. Na ndio maana watoto wangu ni wa kiroho nyie. Mwanaume Yesu ni mwanaume wa ajabu. Nasema mwanaume Yesu ni mwanaume wa ajabu. Alitamka usimwache mwanamke mchawi kuishi. Wala nimeielewa Biblia sasa kwamba kwa nini Biblia ilisema hao watu wasiishi, wana maharibifu mengi sana. Tutaweka msingi wa neno la Mungu la Kristo ndani yako. Kila anayekuzungukia zungukia usiku atakutana na Mungu anayetawala. Sema amen. Nyosha mikono yako tumuite Yesu. Baba, ninakuamini. Baba, ninakutukuza. Nimelisema neno lako na kulitaja jina lako ndani ya watoto wako.
Wenzetu walipokuwa Babeli walitundika vinubi, waligoma kuimba wimbo wako katika nchi ya ugeni. Kanisa limechanganywa, watu wamepandiwa ndani yao vitu, nyimbo zako haziimbiki. Ninakuomba Yesu, kila madhabahu iliyoko hapa ndani ya mtu au iliyoko kule nyumbani inayompa shetani na wachawi nguvu za kushindana na kanisa lako, mwachilie Roho wako apite afanye kazi. Kila chakula mtu alicholishwa, e Baba Kristo mwenye nguvu, angalia madhabahu hiyo. Kila vazi mtu alilonunuliwa, kila vito vya thamani walivyovivaa, aya mashakabagantariraboina, nasema kila vazi mtu alilolivaa, kila vito vya thamani mtu alivyovivaa vinavyotumika kama madhabahu, majoka yaliyoko tumboni, nasema majoka yaliyopo tumboni, majoka yaliyopo tumboni, usiogope, mwachilie Yesu aingilie kati na kuamuru shetani. Kuna nini huku ndani? Sema, mmeweka nini huku ndani? Sema, mmeweka nini huku ndani?
Sanda.
Mmeweka sanda.
Sanda.
Wasema mmeweka sanda. Sanda ya nini?
Sanda.
Sanda ya kazi gani mmeweka?
Ya watu walokufa.
Ya watu walikufa, wamewekea ndani yake. Si nikwambia naona majuto yamefungwa kama mafundo. Wamemwekea sanda ya watu waliokufa. Kwa sababu gani mmeweka hiyo sanda ya watu waliokufa?
Ili tumchukue.
Ili mumpeleke wapi?
Akafanye kazi zetu.
Kwa jina la Yesu. Hebu wangapi wanamwamini Yesu sanda inatoka hapa? Wangapi wanataka Yesu atoe hiyo sanda? Msema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kila vitambaa vya kichawi lazima vitoke leo.
Kila vitambaa vya kichawi Lazima vitoke leo.
Msema toa.
Toa.
Sema tena toa.
Toa.
Yesu atakufanya kazi. Shana maganta rarabo. Msema damu ya Yesu ingie ndani yangu.
Yesu ingie ndani yangu.
Rudia tena, sema damu ya Yesu ingie ndani yangu.
Damu ya Yesu ingie ndani yangu.
Kila mapando asiwe yapanda Bwana lazima yang'olewe sasa.
Mapando asiyopanda Bwana Lazima yang'olewe sasa.
Sema lazima.
Lazima.
Sema lazima.
Lazima.
Sema tena lazima.
Lazima.
Lazima mapando haya yaniachilie leo.
Lazima mapando haya
Madhabahu za kuzimu lazima ziniachilie leo.
Madhabahu za kuzimu Lazima ziniachilie leo.
Madhabahu za shetani lazima ziniachilie leo.
Madhabahu za shetani Lazima ziniachilie leo.
Sema lazima.
Lazima. Inaibomoa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, tunavunja hiyo madhabahu katika jina la Yesu.
Nawaona malaika wako hapa, naliona jeshi la Bwana, naona mkono wa baba yangu uko hapa. Vunjika, vunjika, haribu, haribu. Haribu, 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 haribu. Shaba baba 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 baba. Shaka baba baba baba. Vunja
kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo talia, kwa jina la Yesu nangoa, nangoa, nangoa hiyo madhabahu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo talia, nangoa kila madhabahu katika nguvu ya jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, nangoa kwa jina la Yesu Kristo talia, nangoa kila madhabahu. Karabashikiria basata yanalabasidiribu yakalabashi.
Unaona msumari huu mtu ametapika sasa hivi. Msumari huu mtu ametapika sasa hivi. Unaona msumari huu umetapikwa sasa hivi. Hebu mshangilie Bwana. Mshangilie Yesu. Hizi ni kazi za shetani, lakini Yesu ni mwanaume wa wanaume. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Yesu, mshangilie Bwana. Tenda miujiza Yesu. Aya ya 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 ya. Mshangilie Jehova, anatenda maajabu, sio wa kawaida Yesu. Yesu anatenda maajabu. Nisaidie, Nyosha mikono yako kwa Yesu. Nauona mkono wa Mungu uko hapa. Rariraboina mashanda rararaboina. Nasikia Bwana ananiambia analijenga agano jipya ndani yenu. Nasikia Roho Mtakatifu anasema na mimi, Bwana anajenga agano jipya. Madhabahu zao zimeshindwa sasa. Baba anajenga agano jipya ndani yako. Anajenga madhabahu yake. Ile madhabahu ya Mungu asiyejulikana inaondoka. Na iona neema kubwa. Kuna mtu namuona kwenye miguu yake, chini ya magoti yake amefungwa na mavitambaa. Naiona hivi vitambaa kwenye miguu yako vikiondoka. Simama. Unamuona huyu miguu imekufa ganzi. Simama mama, simama. Naiona miguu hiyo inarudishwa. Simama, mtie nguvu asimame. Unaona kazi za shetani hizi, hata kusimama hawezi tena. Unaweza ukawa na miguu hiyo ni yako, lakini katika ulimwengu wa roho sio ya kwako. Kuna watu wanaifanyia kazi. Naomba mumsaidie, msaidieni asimame, mumlete hapa. Nataka Yesu abadilishe hiyo miguu. Mtu mmoja, jambo la ajabu lilinishangaza juzi, wakati namuombea, nafsi za adui zikasema hivi, huyu akila tunagawana chakula watu watatu. Yaani wewe ukila watu watatu mnakula nao. Wasema huyu hatakaa apate afya. Mnamuona hiyo miguu yake? Niliona vitu kwenye miguu, angalia haiwezi tena. Wangapi wataka turudishe hii miguu iweze kufanya kazi? Mnaona kinachotokea jamani, miguu imesha paralyze kwa sababu huwa miaka yote kanyaga na miguu ambayo sio yake. Kwa mamlaka Yesu ulionipa, miguu hii ikarejee kama inavyopaswa. Kuanzia sasa naitamkia uzima na uhai, itakanyaga na itafikisha maono yako kutimia.